Sasa tunakwenda kuendelea na somo letu, tunakwenda kuendelea na somo ambalo tulilisikia wiki iliyopita. Somo lilikuwa linasema elewa namna ufalme wa Mungu unavyotawala hapa duniani. Elewa namna ufalme wa Mungu unavyotawala hapa duniani. Na ninataka niseme hivi kwamba ufalme ukiwa na nguvu, maanake nguvu ile ile ambayo ufalme inayo, maanake raia wake wanapata status ile ile ya nguvu ya ule ufalme. Kwa mfano leo hii tuchukulie katika mataifa haya ya ulimwengu haya kwa sasa hivi, tuzungumzie tu haya mataifa ya nchi, achana na falme, haya mataifa, kwamba kuna baadhi ya mataifa ukigusa raia wake, yani serikali yake ikizungumza neno lake lina nguvu. Kwa nini? Kwa sababu serikali yake ina nguvu katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tunaposema sisi ni wana wa ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba nguvu ile ile ambayo ina operate au nguvu ile ile ambayo Mungu anayo, amekubali kushare na watoto wake, amekubali kushare na watoto wake kwamba sisi ni wana wa ufalme. Na kwa hiyo inapotokea kwamba tunatenda sawa sawa na neno la mfalme, alafu kitu kikainuka kinyume na kile ambacho tunakitenda, maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba kile kitu kinachoinuka hakiinuki kwa ajili yako, kinainuka kinyume na ule ufalme ambao umekuelekeza ufanye. Kwamba Mungu amekuelekeza ufanye jambo hili, fanya hiki, nenda hivi. Unapoenenda kuwa na uhakika kwamba hautekelezi shauri lako. Na ndio maana ni muhimu sana tuelewe kwamba maisha yetu yanatakiwa yaenende au yalitii neno lake. Kwamba tunapoenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, tunapoenenda sawasawa na neno lake, maana yake ni kwamba tunapotekeleza yale hata katika maisha ya kawaida ya, tunapotekeleza sawasawa na neno lake, tunafanya kwa sababu tunajua hii ni namna ya ufalme wetu, hii ndio culture ya ufalme wetu, hii ndio namna ya tamaduni wa ufalme wetu. Maana yake ni kwamba tunapotekeleza alafu ikatokea kuna tukaekewa mkwamo na wanadamu, maana yake sasa inakuwa tena hiyo resistance, hiyo vita sio ya kwako. Ndio maana Mungu akasema vita si vyenu. Lakini vita si vyenu kama unachokifanya ni cha kwake. Yaani kwa mfano leo hii, tuchukulie mfano katika mataifa haya, ikatokea labda raia wa nchi fulani amekuja katika nchi hii hapa, alafu akafanya mambo ambayo hata kule kwao ni kinyume. Yaani serikali yake haiwezi kumtetea. Ikisikia kwamba amefanya nini? Amefanya hivi, ameiba. Kule kwao kuiba hairuhusiwi, si ndio? Kama Marekani kule hairuhusiwi kuiba, tuseme, au kama ni China au kama ni wapi. Wakisikia raia wake ameiba Tanzania, hawezi kumtetea. Kwa nini? Kwa sababu amefanya kitu ambacho hata huku kwetu ni illegal. Kwa hiyo tunapojivunia ufalme tulionao na nguvu zake, tunatakiwa tuelewe kwamba yatupasa siku zote kuliishi neno, kuliishi neno. Kwa sababu inapotokea kwamba kukawa na resistance au kukawa na namna yoyote ya kuzuiwa katika yale tuyafanyayo, tukiwa tunatekeleza namna ya Mungu wetu, namna ya ufalme ambao hauonekani katika namna ya macho na nyama. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba tutashinda, tutashinda. Tuchukulie mfano Bwana wetu Yesu Kristo ambaye kwa hila ya ulimwengu walimuua. Si walimuua pale msalabani. Lakini mwisho wa siku alifufuka tena. Sio hao tu, wakina Danieli walitupwa katika tundu la simba. Wakina Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa katika tanuru la moto. Kwa hiyo ulimwengu unaweza ukazuia, lakini madam unaishi lile kusudi la Mungu, ni kwa kitambo tu, ni kwa kitambo. Ni kwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza na maneno hayo kwa sababu tuelewe tuko na ufalme ambao wenye nguvu. Tuko na ufalme ambao uko tayari kututetea katika hali zote. Tuko na ufalme ambao uko nyuma yetu.
Tazama mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo yenye kuwapa amani. Yaani amani ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu unajua huwezi ukawa na amani kama kuna hali fulani ambayo unaipitia. Kwa amani ni product. Amani ni product ambayo ni ya mwisho. Kwamba unapoishi maisha ya furaha, unapoishi maisha ya kutosheka na kuridhika na kufurahia katika ulimwengu huu, kuna namna fulani ya amani inakuwepo. Kwa hiyo Mungu anatuwazia, tazama mawazo nawazia ninyi ni mawazo yenye kuwapa tumaini, yenye kuwapa amani. Mungu anatupenda mno. Mungu anatupenda mno na ufalme wake upo katika ulimwengu huu. Sasa tunaenda kuanza somo hili. Nimeanza tu haya maneno ya utangulizi kwamba tuelewe kwamba tuna ufalme ambao ni mkuu, tuna ufalme ambao uko tayari kututetea wakati wote, tuna ufalme ambao unatuahidi kuwa pamoja nasi. Kama tawala za wanadamu hizi zinaweza kutetea raia wake, Biblia inasema kwamba sisi ni wenyeji wetu ni mbinguni, wenyeji wetu ni mbinguni. Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya Kristo, maana yake ni kwamba wenyeji wetu ni mbinguni, kwa sababu tunakuwa tumezaliwa upya, tunakuwa ni viumbe upya vipya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili. Tunapoenda kuangalia somo hili, tuliangalia wiki iliyopita, ngoja nirudie kidogo wiki iliyopita kwa ambao hawakuwepo au hawakusikia. Wiki iliyopita tuliangalia mambo kadhaa. Tuliangalia umuhimu wa somo hili, tulianza kuangalia umuhimu wa somo hili, tukaangalia kwamba hata Yesu mwenyewe mafundisho yake hasa yalikuwa yanahusu ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni umefanana na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo injili ya Yesu Kristo ilikuwa ni ya ufalme. Kwa hiyo ni muhimu sana kama Yesu alifundisha kwa habari ya ufalme wa Mungu, na sisi lazima tuelewe ufalme wa Mungu ukoje. Kwamba tunapookoka, tunapookolewa katika Yesu Kristo, haitoshi tu kwamba tumeokolewa, lakini inatupasa tuelewe ufalme wetu ulivyo, unavyoenenda hata hapa duniani, kwa sababu ufalme wa mbinguni tayari unatawala katika ulimwengu huu. Unatawala katika ulimwengu huu. Lakini unatawala vipi? Tulianza kuangalia somo hili wiki iliyopita, kwa sababu hapa ni kitu cha muhimu sana. Watu wengi wanaamini kwamba ufalme wa mbinguni tutakwenda kutawala pamoja naye, lakini hawaamini kwamba tunatawala naye hata sasa. Watu wanaamini kwamba tutatawala naye, tutaenda kutawala pamoja naye, tutakuwa katika ufalme wa baba yetu. Lakini ufalme wa Mungu upo hata sasa katika ulimwengu, kwa sababu Yesu alipokuja ulimwengu huu alikuja kuurejesha ule ufalme ambao kwa dhambi mwanadamu aliupoteza. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alifundisha kwa habari ya ufalme wa Mungu. Alifundisha, mafundisho yake asilimia kubwa yalikuwa ni ufalme wa Mungu unafanana na ufalme wa mbinguni unafanana na ufalme wa mbinguni unafanana na. Kwa hiyo ndicho alichokuja kuki expose, kuja kukiachilia. Ndio knowledge alikuja kuiachilia hasa ili watu waelewe ufalme wa Mungu ukoje. Kwa sababu ufalme wa mbinguni unavyotenda kazi ni tofauti na ufalme wa, tuliangalia wiki iliyopita mambo mengi, sitaweza kurudia huko. Lakini hiyo ni moja ya sababu ambayo tuliangalia kwamba kwa nini tujifunze somo hili, kwa nini tujifunze habari za ufalme wa mbinguni. Lakini pia tuliangalia dondoo kadhaa za utangulizi, tukaangalia kwamba ufalme unaundwa na mfalme, na tunaposema mfalme ni mfalme lazima awe na mamlaka ya utawala juu ya watu na mali zao. King's dominion. Kusema kingdom ni king's dominion. Kwa hiyo tunapozungumzia mfalme, ufalme, tunamzungumzia mfalme kwamba ufalme umeundwa na mfalme ambaye ana mamlaka juu ya watu na mali zao. Kwa hiyo sisi tunaposema Mungu ni mfalme, maana yake kwamba ni mfalme wetu sisi, lakini pia na mali zetu na watoto wetu. Mali zetu na watoto wetu. Kwamba Mungu ni mfalme. Na mfalme katika tawala za kifalme tutakuja kuona katika Samueli, wakati wana wa Israeli wanataka wawekewe mfalme, kuna maelekezo walipewa kwamba mfalme ambaye mnamtaka atakuwa na mamlaka juu gani na juu gani, ili kwamba watakapoamua wajue kwamba huyo mfalme atakuwa na power ya kitu gani, kwa sababu watu wanaweza kumuita mfalme katika maisha yao tu, lakini vile vitu vyao wanaona kwamba sio sehemu ya, hana mamlaka. Lakini tunaposema mtu ni mfalme, maana yake kwamba ana mamlaka juu ya maisha yetu, Lakini haishi tu hapo, na mali zetu na watoto wetu na kila kitu chetu. Kwa hiyo ufalme unaundwa na mfalme, na mfalme na ambaye anakuwa na anatawala juu ya watu na mali zao. Na tukiangalia hapa kwenye kitabu cha Samueli hapa wana wa Israeli walitaka mfalme kwa sababu kabla ya wana wa Israeli kuwa na mfalme wa kwanza Sauli, walikuwa na watu walikuwa wanaitwa waamuzi. Walikuwa wanaitwa waamuzi, wakina Joshua, wakina Samsoni, wakina Debora, wote walikuwa ni waamuzi. Na kwa hiyo wakamfuataga Samueli, nabii Samueli, wakaomba nini? Wakaomba wawekewe mfalme juu yao. Samueli wa kwanza 8 mstari wa 7. Na walipomfuata Samueli, Samueli akafikiria kwamba sasa hawa wanataka mfalme. Akaenda kwanza kwa Mungu kumwambia kwamba watu wanataka mfalme. Na walipoenda kumwambia Mungu, Mungu alimwambia Samueli, akasema Bwana akawaambia, kuanzia mstari wa 8 sasa, 8:7, anasema Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika neno walilokuambia, maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kuanzia mstari wa 10 sasa Samueli anaenda kuwarejeshea hilo jibu. Anasema naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana, akasema, mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii, atawatoa wana wenu na kuwaweka kwake na magari yake na kuwapa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake, naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya 1000 na maakida juu ya 50, na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kuwafanyiza zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Na binti zenu watawatoa kuwa wafanyaji wa marhamu na wapishi na waokaji. Atatoa makonde yote na mashamba yenu yote ya mzabibu na mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye atawatoza ushuru wa mbegu na wa mzabibu yenu, awape maakida wake na watumishi wake. Atawatoa watumishi wenu na kuwa wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda, naye atawatia katika kazi zake wenyewe. Atawatoza fungu la 10 la makundi yenu, na mtakuwa watumwa wake. Mtakuwa watumwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo wafalme wafanyavyo. Mfalme anakuwa na mamlaka na kila ulichonacho, kila ulichonacho, kila ulichonacho. Na kwa hiyo aliwatahadharisha kwa habari ya mfalme, kwa sababu inawezekana concept ya ufalme walikuwa hawaielewi. Unajua tunaposema Mungu ni mfalme wetu, alafu ile submission, ile namna ya kujikabidhi kwake au namna ya kuelewa kwamba unapomuita Mungu ni mfalme, maana yake katika maisha yako anahusika kwa kiasi gani, watu wengi hatuelewi. Hatuelewi. Kwa hiyo ni muhimu tuelewe kwamba Mungu ni mfalme wetu, sawa. Na ndio maana sisi ni watenda kazi wake. Ni watenda kazi wake. Lakini si tu hivyo, sisi ni mali yake. Sisi ni mali yake. Kiniambia mimi ni mali ya Mungu, ni mali ya Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ndio maana alivyosema kwamba akugusaye wewe agusa mboni ya jicho lake. Alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu wewe ni mali yake. Wewe ni mali yake. Kwa hiyo tujione kwamba sisi tupo katika ufalme ambao Mungu ni mfalme wetu, na yeyote ambaye atashughulika na sisi au yeyote ambaye atataka kugusa hatima zetu, hagusi hatima zetu, anagusa kile ambacho Mungu amekikusudia. Na ndio maana ni muhimu kama nilivyotanguliza kwamba tukae katika kusudi lake. Na ndivyo ambavyo wafalme walivyo. Na kingine pia ambacho tuliangalia hapa ni dondoo za nyuma, naona muda unaenda. Tunaangalia kwamba tukaangalia ufalme wa Mungu ufalme huu kuna namna ya katika namna hii ambayo tumezoea kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme ambao upo katika hali ya roho. Sasa katika ufalme kama upo katika hali ya roho, ni maana yake ni kwamba unapotenda kazi katika ufalme wa mwili kuna namna yake pia, kuna kanuni zake. Kwa sababu mbingu ni za Bwana, ila ulimwengu amewapa nini? Amewapa wanadamu. Kwa hiyo Tunapoualika au tunapokuwa ni sehemu ya ufalme wa Mungu katika ulimwengu wa roho, maana yake ni nini? Maana yake sasa kuna namna fulani ambapo ili ule ufalme utende kazi, kuna kanuni na kuna namna. Haiwezi kawa ni namna hii ya wanadamu. Haiwezi kawa na namna ya wanadamu. Ndio maana hata katika vita akasema vita vyenu si juu ya damu na nyama. Yaani vita vyetu sio katika namna ya mwili huu. Yaani sisi vita vyetu ni vya kusema neno la Mungu. Unasema alafu Mungu anatenda. Unasema alafu Mungu anatenda. Kwa sababu Mungu anasema neno lake alirudi bure. Ina maana unapolizungumza neno la Mungu, unapolizungumza lile Mungu ambalo analiwaza, ukalisema katika ulimwengu huu, maana yake nini? Lile neno lake linakuwa. Linakuwa. Kwa hiyo sisi katika ulimwengu wa mwili huu, ulimwengu wa roho wa Mungu au ufalme wa Mungu ambao upo katika namna ya roho, katika ulimwengu wa mwili unatenda kazi kwa nini? Kwa neno lake. Unatenda kazi kwa neno lake. Yaani hautakiwi upambane. Pambane, unatakiwa useme. Alafu ukishasema Mungu mwenyewe ndo anashughulika. Anashughulika kwa nini? Kwa sababu huliangalia neno lake apate kulitimiliza. Huliangalia neno lake apate kulitimiliza. Wewe unatakiwa ukisikia neno ukisikia neno unalisema. Unaposikia neno hebu naomba kaangalia watoto kule. Ukisikia neno unalisema. Na unapolisema maana yake kwamba Mungu analiangalia neno lake. Neno lake lipi ambalo ameamua kulizungumza kupitia wewe. Kama kuna kitu ambacho Mungu amekusemesha, kuna namna ambapo amekusemesha, amekuelekeza njia zake, ukatembea katika njia zake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe mambo yake mengine yote muachie, unamwachia yeye. Unajua moja ya kitu ambacho nataka nikisema ni kwamba wanadamu tumeumbwa au tumeaminishwa katika ulimwengu huu, katika namna ya ulimwengu huu. Tumeaminishwa kwamba mambo unatakiwa upambane. Upambane. Sema bila kupambana haiwezekani. Lakini sio kupambana. Katika ufalme wa Mungu ni kutekeleza lile neno ambalo mfalme anasema. Alafu litakuwaje neno hili? Mwachie yeye. Mariamu alivyoambiwa kwamba utazaa mwana, akamuuliza itakuwaje neno hili, mimi simjui mwanamume. Sasa hiyo pati hiyo unamwachia Bwana. Akasema Roho wa Bwana atakushukia juu yako. Umeona? Roho wa Bwana atakushukia juu yako. Alafu kuna vitu vitaumbika, vitaumbika. Kwa hiyo wakati mwingine tunasikia kile ambacho Mungu anataka tukifanye, au kile ambacho Mungu anatuahidi, au kile Mungu anatazamia kukifanya katika ulimwengu huu. Alafu tukijiangalia tunajiona sisi ni wadhaifu. Tunajiona kwamba hivi nitaweza kweli? Hivi itawezekana kweli hili neno? Itakuwaje neno hili? Anasema leo kwamba Roho wa Bwana atakushukia. Atakushukia. Kwa hiyo masuala ya kitaumbikaje umbikaje mwachie yeye. We kupokea hilo neno, tembea nalo, liamini. Liamini. Mariamu alipoambiwa ile neno akauliza tu itakuwaje neno hili, alivyoelezewa basi. Yaani akalipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi tuelewe kwamba ufalme wa mbinguni, tulizungumza wiki iliyopita, ufalme wa mbinguni, ufalme ambao unaangalia neno. Yaani Mungu jinsi alivyo ajabu. Yaani Mungu ni neno, kisema na kuwa. Yaani wala aangalii si kufanya nini, kuanza nini. Kama ulimwengu wa wanadamu, unajua ulimwengu wa wanadamu huu, ili utende kazi mahali lazima kuwe na mapigano. Kwa mfano katika falme za zamani, ili ufalme ukue, walikuwa wanatumia nguvu, majeshi, walikuwa wanatumia silaha za vita, kuna namna nyingi walikuwa wanatumia. Lakini Mungu alipokuwa anataka kutenda kazi, alikuwa anatumia njia ambazo yani ni za ajabu. Imagine katika kipindi kile cha wana wa Israeli wakati wanaenda katika ile nchi ya ahadi. Angalia Mungu alipokuwa anatekeleza au alipokuwa anafanya mambo yake kwa fimbo tu. Fimbo tu. Kwa fimbo tu akapasua bahari. Fimbo tu. Ambacho sio kitu ambacho kinadhaniwa. Unajua Wana wa Israeli wakashika matarumbeta wakazunguka Yeriko siku 7, mji ukabomoka. Hebu imagine.
Kwa hiyo ile Mungu anapokuambia fanya hivi, ukafanya. Chukua fimbo, eka, piga nilio, ukapiga. Yaani kwa hivyo hivyo. Yaani Mungu anafanya katika namna rahisi ambapo dunia hustajabu. Kwanza dunia haiwezi kaamini. Haiwezi kaamini. Anafanya katika namna ambayo ni rahisi, katika namna ambayo pengine unaweza ukashangaa kwamba hivi imewezekanaje kitu hiki kika. Na ndivyo ufalme unaofanya kazi wa Mungu. Yaani tukianza kufikiria ufalme wa Mungu unavyofanya kazi katika ulimwengu huu, tusianze kufikiria ma connection, tukafikiria sijui lazima uwe na watu fulani, lazima uwe na mabiashara. Unajua kuna namna fulani tunaambiana kwamba lazima uwe na, lakini ufalme wa Mungu unavyofanya kazi ni neno, ni neno lake. Akisema nenda hivi, ukienda hivi, au mambo mengine anayatengeneza mwenyewe. Kwa hiyo ni namna ya leo natamani tuendelee kutafakari ni jinsi gani ufalme tulionao ni ufalme ambao kwanza sisi hatuweki jitihada. Yaani tusije kufikiri kwamba wewe au sisi tunaweza tukausaidia ufalme. Unajua katika namna ambayo ya kawaida tunafikiri kwamba hebu fikiria katika namna ya kawaida Mungu Yesu anavyosema kwamba mtaweka mikono ya wagonjwa nao wata. Sasa angalia katika namna ya ulimwengu, lazima unywe madawa, mfanye operation, kuna heka heka nyingi, umeona? Lakini just imagine Yesu anasema kwamba mtaweka mikono nao watapokea afya. Katika logic ya kawaida hata wanasayansi wakifikiria wanasema nyie kweli mmechanganyikiwa. Lakini ndio namna ya ufalme wa Mungu unavyotenda kazi. Ndio namna ya ufalme wa Mungu unavyotenda kazi. Yaani ufalme wa Mungu unavyotenda kazi, tusianze kufikiria mambo mengi. Tukaanza kuexpect. Unajua moja ya kitu ambacho kiliwafanya wana wa Israeli wasimkubali Yesu kama ni mfalme au wasimkubali Yesu kama ni Masihi, kama ni Kristo, kwa sababu ya namna vile alivyozaliwa. Kwanza amezaliwa kwenye hori la kulishia mifugo. Alafu ametokea katika mji ambao ni wa Bethlehem, mji ambao ni mdogo kabisa. Sasa na leo hii utokee wapi huko? Utokee huko na Mtumbo, Songea, sio wapi, mtu ambaye watu hawaujui. Au utokee sio huko kwenye kule Moshi nasema Kishumundu, unasema inaitwa Kishumundu. Unasema umetokea wapi Kishumundu? Yesu mtu mkuu hawezi kutokea. Kwa hiyo kuna namna fulani walikuwa na expect kwamba huyu ili uwe mtu mtenda kazi lazima utokee sehemu kama Dar es Salaam hivi, jiji kubwa, utokee town. Lazima uwe na, kuna vitu ambavyo tunaviweka. Lakini mimi ninachotaka kusema leo hii tuelewe kwamba Mungu anapotaka kutekeleza mapenzi yake haangalii status ya mtu. Kwa sababu anataka atende katika namna ambayo credits au ule utukufu utaonekana kabisa ni yeye. Ni yeye. Yaani ufalme wa Mungu unavyo operate katika ulimwengu huu, unavyotenda kazi katika ulimwengu huu, unatenda kazi katika namna ambayo itaonekana ni yeye moja kwa moja. Kwamba wewe umetumika tu, umetumika. Bwana Yesu asifiwe. Na mbona nazidi kukaa hapa, lakini tukaangalia utendaji wa Mungu kama hivyo nilivyokuwa nazungumza. Tukaangalia nafasi ya Yesu, tukazungumza nafasi ya Yesu kwa kirefu kidogo. Kwa maana kwamba katika nafasi ya Yesu tuliangalia ni muundo au namna ufalme ambavyo unavo muundo wa ufalme wa Mungu. Kwa sababu katika kila ufalme tukasema una muundo wa utendaji kazi. Una muundo wa utendaji kazi. Wafalme huo kuna mamlaka wanayaachilia. Tukazungumza kwa kirefu kidogo. Wanayaachilia kwa watu mbalimbali, pengine wale kama tulivyosoma katika kitabu cha Samueli, kuna maakida ambao wanaweka ma representative, wawakilishi, wanapewa mamlaka fulani. Na yale mamlaka wanapoyatekeleza katika eneo la utawala walilopewa au ile eneo la kimamlaka walilopewa, maana yake ni kwamba nini? Anayetekeleza ni mfalme moja kwa moja. Anayetekeleza ni mfalme moja kwa moja. Na ndio maana tutakuja kuona hata Yesu, tuliona wiki iliyopita, hata Yesu mwenyewe anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Alafu pia na sisi pia tukazungumza kwamba na sisi tumepewa mamlaka. Tumepewa mamlaka juu ya nguvu za giza, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu huu. Yaani sisi tuna mamlaka juu ya nguvu za giza na yaani hiyo haimhitaji Mungu. Unajua kuna namna fulani tukazungumza kwamba kuna mamlaka tumepewa, lakini tunapoona pengine mambo ya tunajua hapa mambo ya nguvu za giza hapa, tunaanza kwa Mungu. Mungu ona hii, Mungu tuepushe na mambo haya. Lakini Mungu ametupa mamlaka hayo, ametupa hayo mamlaka kwamba kwa mamlaka tuliyopewa katika jina la Yesu tunatoa, tunasema ishara hizi zitafuatana na kila aaminie kwa jina lake, kwa jina lake. Kwa sababu wataweka mikono juu ya wagonjwa, lakini pia watatoa pepo. Ni kuyaamrisha. Kuna mamlaka tumeshapewa. Yaani huwa anasema hivi, nguvu za giza na mapepo hazimuhitaji Mungu, kwa sababu hayo mamlaka ashatupa. Ashatupa kwamba Mungu yupo katika enzi yake. Yaani kuna vitu ambavyo tunaweza tukaenda mbele za Mungu tukamuomba. Na vitu ambavyo tunaenda mbele zake kumuomba ni kwa habari ya ufalme wake, kwa habari ya ajenda za ufalme wake. Ni sawa sawa leo hii katika falme za wanadamu hizi, katika tawala za wanadamu, huwezi ukaenda mbele za labda president au waziri kwa kitu ambacho ni kidogo. Yaani kule unaenda kwa issue ambazo ni kubwa za pengine za taifa, za issue za mataifa. Sasa unapoenda mbele za mfalme kwa ajili ya issue kama pepo na kati ashakupa mamlaka, Mungu ni mwaminifu. Wakati mwingine anatuona kwamba pengine si watoto, anafanya. Lakini niseme hivi kwamba mfalme, moja ya kitu ambacho wafalme wanafanya ni kutoa mamlaka. Ni kutoa mamlaka. Na swala la nguvu za giza hiyo ameshatuachia sisi. Ameshatuachia sisi. Sisi tunatakiwa tukikaa, tukienda mbele zake, tuende kwa habari ya watu. Mungu tunaomba, tunaendelea kuomba kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya watakatifu. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya mapenzi yake ulimwenguni yatimie. Hebu angalia Yesu mwenyewe wakati ile sala ya mfano wakati anafundisha, mapenzi yako yatimizwe duniani. Yaani ni sala ambayo ilikuwa ina. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu kwamba tuelewe kwamba kuna mamlaka ambayo tumeshapewa. Na kingine ambacho nataka niseme ni kwamba tuliangalia nafasi ya Yesu, tukaangalia Yesu ni kwamba Yesu ni njia ya kweli, njia kweli na uzima. Kwamba tukaelezea kwa kirefu sana, singeweza kuzungumza huko, yani hapa naona kama narudia vile nilizungumza. Lakini Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, kwenye kitabu cha Yohana 14:6. Na labda kidogo nikae tena hapo kidogo kwamba kuna kitu ambacho nataka nikielezee hapa, uzima wa milele, uzima wa milele. Hiki kitu cha uzima wa milele hiki nafikiri natakiwa nikielezee kidogo. Sema mimi ni njia, kweli na uzima. Tulizungumza wiki iliyopita hili jambo, lakini leo nataka niweke msisitizo hapo kwenye kitu kinaitwa uzima wa milele. Uzima wa milele. Uzima wa milele ni nini? Uzima wa milele ni nini? Kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, kitu ambacho alikusudia kwa mwanadamu ni aishi milele. Aishi milele. Na tunaona pale Eden wakati Mungu anampa maelekezo Adam, akamwambia hivi, akamwambia kwamba matunda ya mti wa yote unaweza ukala, ila matunda ya mti wa katikati usiale, kwa sababu siku utakapokula utafanya nini? Utakufa. Maana yake ni kwamba ile termination, ule uzima wa milele utakoma. Kama mwanadamu aliumbiwa aishi milele. Tunaelewana hapo eh? Sasa kuna kitu kiliwekwa ambacho akikifanya, au ile disobedience, kwa maana kwamba kile kitu yake ni disobedience, kwamba ukifanya hivi, nimekukataza usifanye hivi, ukifanya hivi siku utakayofanya utakufa. Utakufa. Kwa nini utakufa? Maana yake itakuwa ni mara ya kwanza umeattempt kuto-obey neno langu. Utakuwa umetekeleza jambo ambalo sijakuagiza mimi kulifanya. Na ndio maana nikasema kwamba sisi tumeumbwa tuishi neno la Mungu. Tumeumbwa tuishi maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo ile tunda tunaweza kusema kwamba ni tunda, lakini ilikuwa tu ni indicator ya kwamba huyu mtu akifanya hivi maana yake kwamba ni siku ambayo ameacha kunitii. Ameacha kunitii. Kwa hiyo unaweza kusema kwa nini Mungu aliweka tunda? Unajua kuna namna fulani ambayo tunaweza tukajiuliza kwamba kwa nini Mungu sasa aliweka hii tunda? Mungu alishampa mwanadamu ile kitu inaitwa free will. Alimpa uwezo wa kuamua na kuchagua. Yaani Mungu hakumuumba mwanadamu kama robot kwamba afuate kile ambacho Alipewa ule uwezo, utashi wa kuweza kufanya maamuzi. Lakini Mungu akaweka lile pale kwa maana kwamba ikawa ni indicator au ikawa ni alama ya kwamba siku ambapo atakula itaonyesha dhahiri kwamba ndio siku ambayo ameacha kulitii neno. Na siku ile ile akasema kwamba utakapoacha kulitii ndipo utakufa, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Na dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Kuasi nini? Kuasi kanuni na sheria ya Mungu. Sasa labda nataka ndio maana nataka nizungumze hapa kwa habari ya uzima wa milele huu. Sasa watu wengine wanaweza kusema kwamba hivi, kwa nini Mungu aliweka kifo? Kwa nini adhabu hii ya kifo ni adhabu kali sana? Kwa nini kifo? Lakini niseme hivi, na siku ya leo nazungumza hili, inaweza kawashangaza kwamba ilikuwa ni njema sana Mungu kuweka adhabu ya kifo. Ilikuwa ni njema sana. Kwa sababu just imagine, tunaishi milele alafu utumwani. Tunaishi milele katika namna ya utumwa. Kwa hiyo ilikuwa ni njema kwamba huyu mtu akiasi asiishi milele katika namna ya utumwa, kwa sababu akiniasi mimi, maanake mimi nitakaa kando. Nikikaa kando ataendelea kuwa mwenyewe. Alafu huyu mwanadamu sasa aendelee kuishi milele. Kwa hiyo ataishi katika utumwa milele. Kwa hiyo at least kifo ni kinatoa break, kinatoa ile nini? Ile break kwamba angalau huyu mtu ameasi. Sasa asiendelee kuishi milele na katika namna hii ya uchafu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama kwa watu wa umeme wanaelewa kuna kitu kinaitwa circuit breaker. Circuit breaker kwamba kama kuna short kwenye nyumba, circuit breaker inafanya nini? Ina switch off. Ina switch off ili nini? Ili ile athari isiendelee kuathiri vyombo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana Mungu kuweka hiyo kitu ili kwamba huyu mwanadamu asiendelee kuishi katika namna ya utumwa milele, ili afu ule uumbaji wake ukaharibika. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ya kuweka sasa uzima wa milele. Kwa nini tunaposema Yesu Kristo anasema mimi ni njia, kweli na uzima? Na nikisema uzima ni anazungumzia ni uzima ule wa milele ambao tuliupoteza. Tuliupoteza kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Sasa anaposema hivyo, kwa maana kwamba yeye ni uzima wa milele, kwamba uzima wa milele ni nini? Uzima wa milele akasema kwenye kitabu cha, anasema uzima wa milele ni huu wa kujua wewe. Kwenye kitabu cha Yohana 17:3 anasema na uzima wa milele ni ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima wa milele ni huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa uzima wa milele ni namna nyepesi, ni kumjua Mungu na kumwamini. Kwa sababu unapomwamini Yesu Kristo, kitu ambacho tunakipokea, tunapokea, maana tunakuwa tumezaliwa upya. Kwa tuna uhakika baada ya uhai huu, kwa maana kwamba mwanadamu kwa sababu ya ile dhambi ya asili, miili hii kuna wakati itakufa. Lakini kitu ambacho tunaahidiwa katika Kristo Yesu ni kwamba tutapokea ule uzima wa milele ambao Mungu anawaahidi kila wamwaminio. Sasa uwezo kumwamini bila kumjua. Unajua sema aliposema una uzima wa milele wakujue wewe na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana yake ni kwamba unapomjua Mungu lazima utamwamini. Unapomjua Mungu lazima utamwamini. Unapomjua Mungu na Yesu Kristo, unapomjua, yani unapokuja kwenye ile understanding, unapokuja kumfahamu Mungu. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Na unaposikia ndio unapojua. Na ukijua maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa ndio unaweza ukaamini. Uweze ukaamini kitu ambacho ukijui. Kwa mfano ukimpa mtu hii simu ambaye hajawahi kujua kabisa mambo ya simu, si ndio? Ukamwambia hii simu inaweza kumpigia mtu aliyeko Marekani au aliyeko Dar es Salaam. Hajawahi kupata knowledge ya simu kabisa, atakwambia wewe muongo. Lakini ukamuelezea, ukamuelezea, akajaribu akaona, anaamini, si ndio? Kwamba unapompa maarifa mtu, Unapompa maarifa mtu ndo anaamini. Lakini ukampa tu hii bana, ukampa tu, akiangalia kwanza hawezi kujua ina potential gani, ina potential gani. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe kwamba Yesu tutapokea ule uzima wa milele katika maisha ya baada ya uhai huu. Kuna uzima wa milele tutaupokea katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tunaahidiwa. Na kitu kingine ambacho nataka nikizungumze hapa, tukiangalia Yesu Kristo ni mpatanishi, mwombezi na kuhani mkuu. Nataka tuangalie siku ya leo sasa hapa. Nataka tuanze siku ya leo, maana nikisema nirudie yote yaliyopita itakuwa tutabaki sana nyuma. Nafasi ya Yesu Kristo, nafasi ya Yesu Kristo, moja ya nafasi ya Yesu tulizungumza kwa haraka haraka, tulisema Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima kama alivyosema katika Yohana, lakini tukazungumza Yesu Kristo ni aliyeketi pembeni cha kiti cha enzi cha mkono wa kuume au wa kulia wa Mungu. Tukazungumza kwa nini ile kwamba tunasema ni nafasi ambayo ni muhimu, kwamba Yesu Kristo yuko pale akidumu akituombea. Mtu ambaye anaketi mkuu, si nafasi ambayo nafasi ya kawaida, kwa sababu iliandikwa yake kwamba ina umuhimu kuketi pembeni ya kiti cha enzi cha Mungu. Maana yake ni kwamba pale kuna responsibility, kuna kazi. Anasema akidumu akituombea. Tutakuja kuona zaidi, lakini ni nafasi ambayo pia ya Yesu Kristo anayo. Na kingine pia nataka sasa tuzungumze hapa, Yesu Kristo ni Masihi. Ni Masihi au Yesu Kristo ni mpakwa mafuta wa Mungu na ni mwana wa Mungu. Unajua katika hii kitu cha Yesu Kristo ni Yesu ni Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ni neno ambalo tumeweka ni jina na cheo. Watu wanamwamini Yesu katika namna yao. Watu wanamwamini Yesu katika namna yao. Bwana mwingine wanamuita Isa nini? Wanamuita Nabii Isa. Ukienda kwa Wayahudi nao kuna namna yao. Kuna namna fulani ambavyo watu wanamwamini Yesu. Lakini katika namna hii watu huwa wengi hawamwamini kwamba Yesu ni Kristo, Yesu ni mwana wa Mungu. Yaani unaweza kusema Yesu ni nabii wakakuelewa. Unaweza kusema Yesu ni pengine ni mtu ambaye mwenye hekima aliwahi kupata kuinuka, kama wanasayansi wanaamini hivyo. Ni mtu mwenye hekima ambaye alipata. Kwa hiyo wanamtemu kwamba ni mtu ambaye wengine wanasema ni philosopher, ni mtu ambaye mwanasaikolojia ambaye aliwahi kutokea. Watu wanatafsiri mbalimbali kwa habari ya Yesu. Lakini leo nataka tuangalie hivi hii maana hapa au nafasi ya Yesu. Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu Kristo au mpakwa mafuta. Kwa sababu ukisema Kristo ni mpakwa mafuta wa Mungu. Tukisema Yesu Kristo maana yake ni Yesu mpakwa mafuta wa Mungu. Na msingi wa imani yetu umejengwa katika kuelewa neno hili, au umejengwa katika fundisho la kwamba Yesu ni mpakwa mafuta au ni Kristo au ni Mesia au ni mwana wa Mungu. Yaani tunapo hapo au tunapokiri jambo hilo, ndio msingi wa imani wetu huko hapo, kwa sababu watu wanamuamini Yesu kwa namna nyingi. Lakini ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, sasa hapo mnaenda tofauti. Ukisema Yesu ni Kristo, wanakuangalia kusema Yesu ni Kristo. Kwa mfano Wayahudi wanamsubiria Masihi ambaye Kristo, wanamsubiria mpaka leo. Wanamsubiria. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo vilizungumzwa katika maandiko ya Agano la Kale. Kwa hiyo definition ya Yesu au ile nafasi ya Yesu ni muhimu sana kuifahamu. Kwenye kitabu cha Mathayo, siku moja Yesu aliwauliza, hivi watu wananiita mimi nani? Wananitambua kama mimi nani? Aliwauliza wanafunzi wake. Kwa sababu usipotambua Yesu ni nani, maana yake kwamba msingi wako wa imani haupo. Yaani haujajengwa juu ya msingi. Yaani unapotambua Yesu ni nani, unajua tunasema Yesu ni Bwana, Bwana asifiwe. Yesu Kristo. Yaani Yesu Kristo kama ni jina la kawaida. Lakini ile Kristo unapoielewa, unapoelewa mwana wa Mungu, kuna namna fulani ya understanding ukaelewa, inakuwa ni nini? Unakuwa msingi wako wa imani umeuelewa. Ukimwambia Yesu ni mwana wa Mungu, wewe fafanua hiyo kitu how? Yaani kuna namna fulani hatu. Kwa hiyo lazima tuelewe. Yesu aliwauliza wanafunzi, hivi watu wanasema mimi ni nani? Mimi ni nani? Alibidi waulize ili ajue wale wanamuelewa vipi. Kwa kitabu cha Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13. Anasema basi Yesu akaenda punde za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena kuwa mwana wa Adamu ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Mmojawapo wa manabii. Kama sasa hivi kuna watu wanaamini kwamba Yesu ni mmojawapo tu wa manabii. Ni mmojawapo wa manabii. Wanaamini hivyo. Na hata katika zama zile walikuwa wanaamini wengine kwamba Yesu ni mmojawapo wa manabii. Na hasa akawaambia, nanyi mwanena kuwa mimi ni nani? Sasa hapo alikuwa anataka ajue ufahamu wao kwamba hao watu niko nao siku zote hivi wanajua mimi ni nani kweli. Tunaona Simon Petro kwenye mstari wa kuanzia mstari wa 15 anasema, Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu halitalishinda. Umeona? Juu ya mwamba huu. Mwamba upi? Mwamba kwamba Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Kwamba msingi wa imani yetu umejengwa ya kwamba Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo. Na ndio maana ukiangalia mafundisho ya Paulo, Paulo alikuwa anamuita, yani kwenye sehemu ya Yesu alikuwa hawezi kuweka Yesu, lazima aweke Kristo. Kristo Yesu, Kristo Yesu, naye Kristo, naye Kristo, naye Kristo. Kristo, Christ, Messiah, mpakwa mafuta. Na tukisoma kwenye kitabu cha nini cha Yohana wa kwanza 4:2, tuangalie hiyo huo ufunuo una umuhimu kiasi gani. Na mataifa wengi huwa tunapishanaga hapo tafsiri ya Yesu. Wanaweza wanamkubali Yesu vizuri kabisa kwamba tunamkubali Yesu, lakini Yesu ni nani hapo? Yaani kwingine kote, lakini Yesu ni nani? Kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 4:2 anasema, katika hili mwajua roho wa Mungu, mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja. Nataka nianze hapa, sorry. Anasema Yohana wa kwanza 4:15 hapa. Anasema kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Kila akirie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kila akirie Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Yaani ukikiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, yaani ulimwengu yani kwanza ukiambiwa mwana wa Mungu, na hata waamini wengi yani mwana wa Mungu kama hawaelewi kwamba mwana wa Mungu, lakini Yesu ni mwana wa pekee wa Baba. Sisi ni wana wa Mungu kwa haki, kwamba katika Kristo tunafanyika wana wa Mungu kwa haki, kwamba kama vile ambavyo unaweza ukaenda ukamchukua mtoto ukaenda pale kwenye nafikiri vizazi na vifo ukabadilisha taratibu ya kwamba akawa ni mwanao, ukamwadopt, akawa ni mwanao katika namna ya haki zote, kinamna ya kisheria. Lakini Yesu Kristo ametoka kwa Mungu. Sasa watu wengine wanaangalia, wanauliza kwamba sasa kama ni mwana wa Mungu, ina maana Mungu ana mke akamzaa. Yaani tunaangalia katika namna ya kibinadamu. Tunaangalia katika namna ya kibinadamu. Lakini katika namna ya ulimwengu wa roho, vitu vinavyofanyika ni tofauti na ulimwengu huu. Kwa hiyo kuna vitu vingine kwa sababu hatuelewi asilimia zote namna ya ulimwengu wa roho jinsi ulivyo. Yaani usije uka apply kama, ndio maana akasema kama Yesu alitembea juu ya maji, na katika namna ya ulimwengu huu itakiwa azame. Sasa kwa nini tunaamini kwamba Mungu kupata mtoto lazima awe na pengine na kama namna ya ulimwengu huu jinsi ilivyo? Bwana Yesu asifiwe. Naona muda unaenda sana, lakini ninachotaka kusema ni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Kristo. Na hii tukisema Yesu ni Kristo, watu wengi hawaelewi uzito wa neno hilo. Na nilikuwa nataka nizungumze hapa kwa habari ya kitabu cha Isaya, lakini ngoja niache. Na kitu ambacho nataka nikisema hapa kwa sababu ya muda, tunaangalia Yesu pia ni hakimu wa ulimwengu. Yesu ni hakimu wa ulimwengu. Katika nafasi za Kristo, nafasi za Yesu ni hakimu wa ulimwengu. Anasema kwenye kitabu cha Timotheo 4:1, anasema nakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa na kwa kufunuliwa kwake katika ufalme wake, atakaye wahukumu walio hai na waliokufa. Kwa Yesu ni hakimu. Moja ya kitu ambacho tukimwangalia Yesu, nafasi ya Yesu pia ni hakimu. Na tuelewe hivi kwamba kwenye kitabu cha Yohana 3:18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee. Tayari Yesu ashatangaza hukumu kwamba atakachokuja kukifanya katika ulimwengu huu, katika ile nyakati za kuchambua magugu na ngano, atakuja tu kuchukua ngano na kuziweka ghalani mwake. Tuliangalia wiki iliyopita kwamba Yesu atakapokuja atakuja kuvuna mavuno yake, alafu yale magugu na nini atayachomelea mbali. Kwa hiyo atakachokufungua, atafungua kile kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Wale wote waliomwamini Yesu Kristo walioandikwa katika kitabu cha uzima majina yao, ndipo ambao wataletwa katika ufalme wa, watapata ule uzima wa milele, watatawala naye katika ule uzima wa ujao. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine hapa nataka nizungumze tu kwa short kwa hiyo hakimu, lakini pia nataka nimalizie katika namna hii jamani. Kitu ambacho nataka nikizungumze sana, falme hizi falme ambazo za wanadamu au hata ufalme wa Mungu, kunapokuwa na mwakilishi wake mahali, maana yake ni kwamba nini? Kunapokuwa na mwakilishi wake mahali, maana yake ufalme wake ndio unatawala, ndio ufalme wake unatawala mahali pale. Sasa Yesu Kristo kama mfalme wetu, Yesu Kristo ni mfalme wetu, maana yake ni kwamba nini? Maana yake kwamba sisi ndani yetu tunaye Roho wa Mungu atokaye kwake, tunaye msaidizi atokaye kwake, tunaye Roho wa Mungu ndani yetu. Ina maana ile Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu, ile Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu, maana yake ni kwamba ndio ufalme wa Mungu unatawala katika ulimwengu huu. Kwamba sisi tunapoenenda, tunaenenda sawasawa na shauri la mfalme. Tunaenenda sawasawa na vile ambavyo Roho anatuongoza. Kwa nini? Kwa sababu wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Sasa Roho Mtakatifu kuwepo katika ulimwengu huu, maana yake ndio ufalme wa Mungu uko katika ulimwengu huu, unatawala katika ulimwengu huu. Sasa sisi maana yake tunapotenda sawa sawa na ufalme wa Mungu, ndivyo ambavyo ufalme wa Mungu unatawala, una impact katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tunapozungumzia utawala wa ufalme wa Mungu katika ulimwengu huu, kitu ambacho tunatakiwa tukielewe, lazima tujiangalie sisi. Mungu anatamani sana, ana kiu atekeleze mapenzi yake kupitia sisi katika nyenza mbalimbali. Yaani anatamani au alikusudia tangu mwanzo. Yaani hii kutuokoa. Anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kama Mungu aliupenda ulimwengu, lakini ulimwengu huu amepewa mwanadamu. Sasa ili ulimwengu ukae salama, ilimlazimu afanye nini? Ilimlazimu kwanza amuokoe mwanadamu ambaye amepewa ulimwengu huu wa utawala. Kwa hiyo tunapojiachilia au tunapomwamini Yesu Kristo na kuwa watoto wa Mungu, maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba sasa sisi tunatumiwa au ni sehemu ambayo au ni watu ambao tunatakiwa tuoneshe ulimwengu ufalme wa Mungu ukoje. Kwa utawala wa ulimwengu wa roho au utawala wa ufalme wa Mungu tunapouzungumzia, tujiangalie mimi na wewe kwamba sisi ni vyombo vya Mungu. Mungu anapotenda kazi, anapotekeleza neno lake katika ulimwengu huu, anatuangalia mimi na wewe, au analiangalia kanisa lake. Analiangalia kanisa lake. Na nataka niseme hivyo kwa maana kwamba kuna namna ambavyo tumefikiria kwamba ufalme wa Mungu unavyotenda kazi haututegemea. Ufalme wa Mungu kutenda kazi katika ulimwengu huu unamtegemea mwanadamu. Unamtegemea mwanadamu. Na mwanadamu ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Kwamba tunapomwamini Mungu, tukaliamini neno lake, ndipo ambapo tunampa access Mungu katika ulimwengu huu. Tunampa yeye kuweza kuathiri katika ulimwengu huu, kwa sababu ulimwengu huu Kuna kanuni alishaziweka kwamba hawezi akaingilia pasipo kumtumia mwanadamu. Kama vile ambavyo nguvu za giza zinatumia watu, ndivyo ambavyo Mungu na ufalme wake akitaka kutekeleza vitu katika ulimwengu huu anatumia watu. Na nimezungumza neno hili katika siku ya leo ili kwamba tuelewe kwamba Mungu anataka kujitwalia utukufu kupitia sisi. Yaani kufeli kwako Mungu akufurahii. Kufeli kwako katika maisha Mungu akufurahii. Kuwa na maseneno katika maisha Mungu akufurahii. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akikuangalia wewe anaona ni namna, ni chombo cha kazi, au anaona ni mtu ambaye anaweza akasababisha katika ulimwengu huu mapenzi yake kujulikana au mapenzi yake kutimia. Ni sawa sawa niseme mfano huu hapa. Sawa sawa niseme mfano huu. Wewe una labda kuna kazi ambayo unataka kuifanya mahali, lakini kwa sababu wewe huwezi kwenda kule kwenye ile kazi, umeamua kufanya nini? Umeamua kuajiri watu wafanye ile kazi, si ndio eh? Sasa wale watu unaposikia taarifa labda mfanyakazi wako anaumwa au wafanyakazi wako wanaumwa au wamepata shida fulani, maana yake ni kwamba wewe itakusikitisha. Kwa nini? Kwa sababu ya ile kazi ambayo umeitazamia kuifanya. Kwa sababu watendakazi wako au wale ambao umewaweka pale kwenye ile kazi wakiathirika katika namna moja au nyingine, maana yake kwamba itaathiri ile kazi ambayo uliitazamia. Sasa nataka niuoneshe ni jinsi gani wewe au sisi ni wa muhimu sana mbele za Mungu, kwamba Mungu ametuokoa, lakini si kwa ajili yetu tu, ametuokoa kwa ajili ya ufalme wake kujulikana katika ulimwengu huu, katika ulimwengu huu, kwamba Mungu anataka ajitwalie utukufu kupitia sisi. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapoelewa au tunaposikia somo hili ni kwamba litusaidie katika kutekeleza kile ambacho Mungu anataka kukifanya. Tuliishi neno lake, tutembee sawa sawa na neno lake, tutamani kujua mapenzi yake, tutamani kuyafanya yaliyo mapenzi yake, kwa sababu tunapotekeleza ndivyo ambavyo ufalme wake unajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Maana yake ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yetu, maana yake kwamba tunapotembea sisi ni nyumba ya Roho. Tunapotembea maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba watu wakituangalia tukaenenda sawa sawa na njia za Mungu, maana yake ni kwamba hakuna kitu kitakachotushinda, kwani kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko namna ya ulimwengu. Ni sawa sawa na niseme mfano huu, sehemu ambapo mtu fulani mkuu yuko, hata kama ni katika nyumba, maana yake kwamba ile nyumba inakuwa ina hadhi kubwa, inakuwa ina hadhi kubwa. Kwa mfano sehemu labda kuna kiongozi fulani mkubwa akawa amekaa pale, ile nyumba italindwa, ile nyumba itakuwa na hadhi fulani, ile hadhi ya yule mtu. Kwa mfano katika namna ya kawaida tunavyosemaga ikulu, hata kuna hizi ikulu, anapokaa rais popote ni ikulu. Kwa nini? Kwa sababu aliyekaa pale ndio president. Sasa hata sisi tunapokaa sehemu popote, maana ni kwamba ufalme wa Mungu umeketi. Tusijione kwamba sisi ni watu dhaifu. Tujione kwamba sisi ni sehemu ya ufalme. Tunapoketi popote kwenye maofisi yetu, tunapoenenda sehemu popote kwenye kazi zetu, biashara zetu, au hata hapa tulipo, maana yake kwamba ufalme wa Mungu unatawala mahali hapa. Kwa nini? Kwa sababu tunaye Roho wa Mungu ndani yetu, na miili yetu ndio roho, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza neno hili, neno hili liwatie nguvu, tusijione ni dhaifu, tusijione kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikatushinda, kwa sababu ufalme wa Mungu ni ufalme ambao unatenda mambo yake katika namna rahisi, unatenda kwa neno tu. Tuendelee kumwamini Mungu, tuendelee kuamini kwamba sisi ni watoto wa mfalme, tuendelee kuamini kwamba ufalme wake uko pamoja nasi katika ulimwengu huu. Tuendelee kuamini ya kwamba hakuna kitakachoweza kutushinda kama tunakaa katika mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua nimezungumza na nani leo ambaye pengine amekata tamaa na kujiona dhaifu, lakini elewa kwamba tunao ufalme mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Tunao ufalme mkuu ambao unawaangalia raia wake, kama mataifa ya ulimwengu yanaangalia raia wake hata wakiwa katika nchi nyingine na kuwatetea. Sasa ufalme wetu hauwezi kutuacha hivi hivi. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba hajawaacha yatima, atawaletea msaidizi. Na moja ya kitu ambacho msaidizi anakifanya ni kutupa nguvu. Tunapokea nguvu Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu. Na hiyo nguvu ndio inatusaidia sisi kuweza kufanya nini? Kuweza kutekeleza neno lake. Neno la Mungu kulitekeleza unahitaji Mungu wa kuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe nimshukuru Mungu. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili. Hakika Mungu tunashukuru kwa sababu ufalme wako ni ufalme usioweza kupingwa na yeyote. Tena ufalme wako unatawala kwa neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya neno hili ambalo umesema nasi katika siku ya leo, jioni ya leo. Mungu wangu, ninakutukuza kwa sababu ninaamini kwamba mbegu hii ambayo umeiachilia katika siku hii ya leo Bwana itamea, ya kwamba tutaendelea kutembea tukitumaini ufalme wako, tukilitumaini neno lako, tukitumaini uweza wa neno lako, kwa sababu wewe ni Mungu uliangalia neno lako upate kulitimiliza. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya ufalme ambao Mungu umeturejeshea kwa njia ya Yesu Kristo. Hakika Mungu, sisi sio dhaifu kwa sababu tupo katika ufalme wako. Asante Bwana kwa sababu tunatawala pamoja nawe katika ulimwengu huu na ule ulimwengu ujao. Sifa na utukufu na heshima ninakurudishia wewe, katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ninakushukuru, ninakushukuru Bwana. Asante, asante Yesu. Asante, asante Yesu. Asante, asante Yesu. Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru